Yanga wanamtaka sijui nani. Yanga hawana bilioni 5 ya kuweza kumsajili Offen Chikola, na Offen Chikola ni mchezaji ambaye ana mkataba na Tabora United, na timu yoyote ambayo inamtaka Offen Chikola lazima iweke bilioni 5 cash, sio bilioni 5 ya maongezi, bilioni 5 cash mezani. Na ni mchezaji ambaye ana malengo makubwa kwa ajili ya kuipeleka mbele zaidi timu ya Tabora United. Na tunafahamu timu za Simba na Yanga, mchezaji anapowafunga basi hizo rumors za namna hiyo huwa zinatokea, lakini kwa upande wetu sisi tunaziona rumors mitandaoni, lakini tunachoamini kabisa kwamba ni story tu, kwa sababu uwezo wa kulipa bilioni 5 ya kuvunja mkataba wa Offen Chikola hawana.
Naam, kama ambavyo mmesikia taarifa mbalimbali zikizagaa kutoka maeneo tofauti tofauti. Kumbuka tarehe 15 rasmi dirisha la usajili kwa maana dirisha dogo litakuwa linafunguliwa. Sasa kuna tetesi nyingi ambazo zinazungumzwa, mchezaji huyu anaelekea kule, mchezaji yule anaelekea huku na mwingine kaenda kule. Hasa ni wachezaji ambao wameng'ara kwa kiwango kikubwa, wamekuwa na ushawishi mkubwa sana, hasa timu za Kariakoo, Simba na Yanga, Azam. Pia kuna taarifa nyingi sana kuhusiana na wachezaji. Sasa nimegonga hodi pale Tabora kwa Walina Asali atuambie kuhusiana na kinachoendelea huko, na nimemtafuta Christina Mwagala, afisa habari wa Tabora United, atuambie kuhusiana na tetesi ambazo zinazungumzwa kuhusiana na mchezaji wao Offen Chikola ambaye inazungumzwa kwamba huenda akatua ndani ya viunga vya Kariakoo na pengine anaweza akatujalia pia na hata wachezaji wengine ambao wanazungumzwa kama kina Makambo, pia kuna taarifa ambazo zinazungumzwa. Christina Mwagala, kama unanisikia hapo ulipo.
Habari ya saizi?
Safi, mambo vipi?
Mungu ni mwema kila wakati.
Ya, tumekutafuta muda huu kwa sababu kuna taarifa nyingi sana wa muda si mrefu dirisha la usajili linaelekea kufunguliwa, lakini kuna taarifa ya mazungumzo ya baadhi ya timu kutoka katika maeneo tofauti tofauti, lakini tuna taarifa kuhusiana na kubomolewa kwa kikosi cha Walina Asali kwa maana Tabora United. Vipi kuhusiana na kikosi chenu na wachezaji wenu, wako salama zaidi katika dirisha hili dogo la usajili?
Wako salama, hakuna anayeumwa. Sasa sijajua kubomolewa kuna husiana nini au kubomolewa kuna kuwaje, lakini sisi wachezaji wetu wote wako vizuri.
Wachezaji wako vizuri, hakuna mazungumzo ambayo yako mezani juu ya wachezaji ambao wapo hapo Tabora, kwa sababu mara baada ya kuonyesha kiwango kikubwa sana kwa wachezaji, inaonekana kuna baadhi ya timu zinawahitaji hao wachezaji, ikiwepo Azam, Simba na Yanga zinawahitaji wachezaji kutoka hapo. Pengine mezani kwenu kama Tabora United kukoje?
Sisi mezani kwetu hatuna programu yoyote zaidi, tunajiandaa na mechi za ligi kuu NBC Soka Tanzania Bara kwa mwezi huu wa 12. Tuna mechi tatu, mechi dhidi ya Azam FC tarehe 13 kwa maana ya Ijumaa, mechi dhidi ya Coastal Union tarehe 17, lakini pia mechi dhidi ya Simba Sports Club tarehe 28. Kwa hiyo kwa program za Tabora mezani, ajenda tuliyokuwa nayo hivi sasa ni kuhusiana na michezo hii ya mwezi wa 12, tufanye vizuri ili tunapokwenda kwenye mapumziko ya kupisha Kombe la Mapinduzi basi tuwe katika nafasi nzuri na sio nafasi ya tano, tuwe tumetoka kwenye nafasi ya tano na tuwe kwenye nafasi nyingine. Lakini muda kama huu, wakati wa usajili, ni wakati ambapo dirisha la usajili linakaribia kufunguliwa, ni wakati ambao unaweza kusikia story nyingi sana, na mimi nafikiri ni kutokana labda na watu kuamua ku create idea ambazo kimsingi hazina ukweli. Kwa hiyo kwetu sisi ukiuliza kwa sasa hivi ni timu gani ambayo imekuja kuhitaji wachezaji kama unavyozungumza, sio kubomolewa kwa kikosi, Tabora haiwezi ikabomolewa kwa sababu ina wachezaji wakubwa, ina wachezaji ambao wana mikataba bado na klabu na ni wachezaji ambao wana malengo makubwa zaidi na Tabora United, hawana malengo na klabu nyingine. Kwa hiyo kwa sasa hivi sisi tunachokiangalia mezani, kweli dirisha linafunguliwa la usajili, na huu ni wakati ambao kila mtu anaweza akazungumza cha kwake. Kwa hiyo sofa huwezi kumzuia mtu yoyote, ila tunachokiangalia sisi tuna focus na michezo ambayo iko mbele yetu.
Kwa hiyo taarifa ambazo zinazungumzwa kwamba Offen Chikola ambaye aliusababisha vilio pale Jangwani ni taarifa ambazo sio za ukweli, kwa sababu inaonekana kabisa wamedhamiria, dhamira yao kama Yanga ni kuhakikisha yule muuaji wao anaondoka hapo kunako viunga vya Walina Asali, Aelekee pale ya Kariakoo, na taarifa hizi zinazagaa sana mtaani hizi.
Kwanza Yanga hawana hela kumsajili Offen Chikola, hawana. Kwa maana thamani ya Offen Chikola ni bilioni 5. Kwa hiyo sidhani kama Yanga wanaweza kuwa na hiyo fedha ya kusema kwamba wanataka kumsajili Offen Chikola. Na Offen Chikola bado ni mchezaji ambaye ana mkataba na timu ya Tabora United na amekuwa na kiwango kizuri tangia kuanza kwa msimu huu, na ni mchezaji ambaye ana malengo makubwa kwa ajili ya kuipeleka mbele zaidi timu ya Tabora United. Na tunafahamu timu za Simba na Yanga, mchezaji anapowafunga basi hizo rumors za namna hiyo huwa zinatokea, lakini kwa upande wetu sisi tunaziona rumors mitandaoni, lakini tunachoamini kabisa kwamba ni story tu, kwa sababu uwezo wa kulipa bilioni 5 ya kuvunja mkataba wa Offen Chikola hawana. Kwa hiyo mwisho wa siku zitaishia kuwa rumors, na sisi bado Offen Chikola ni mchezaji ambaye ni tegemeo katika timu yetu, ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji ambaye ana thamani kubwa sana. Kwa hiyo kuongelewa ni kitu cha kawaida kwa sababu tunaenda kwenye dirisha dogo la usajili.
Unasema bilioni 5 ambazo Yanga hawawezi kumsajili Chikola ni kwa sababu ya mkataba ambao umeandikishana na Chikola au ni kwa sababu ya maneno yako kama afisa habari?
Hello? Hello?
Kwa sababu pia mikataba ndio ambayo inazungumza, pengine mlimpa thamani yake. Thamani ambayo unazungumzia bilioni 5 ni thamani ambayo iko kwenye makaratasi kwa maana ya mkataba ambao unamzungumza timu ambayo inakuja kuvunja kwa Chikola, au ni maneno ya Christina Mwagala ambaye hataki Chikola aondoke hapo kwa Walina Asali?
Yaani hayo ni maneno ya mkataba kwamba ukitaka kuvunja mkataba wa Offen Chikola uwe na bilioni 5. Kwa hiyo huna bilioni 5 huwezi kumpata Offen Chikola.
Kwa hiyo Offen Chikola Tanzania kwa ujumla hawezi kuuzwa.
Sasa mimi sijazungumza, maybe labda kuna timu inaweza ikaweka hata dau bilioni 10. Kwa hiyo ni swala la timu husika, lakini hizo stori za kutuambia kwamba sijui Yanga wanamtaka sijui nani, Yanga hawana bilioni 5 ya kuweza kumsajili Offen Chikola. Na Offen Chikola ni mchezaji ambaye ana mkataba na Tabora United, na timu yoyote ambayo inamtaka Offen Chikola lazima iweke bilioni 5 cash, sio bilioni 5 ya maongezi, bilioni 5 cash mezani ndo wanaweza wakapata saini ya Offen Chikola. Kwa maana sisi kama timu tuna fedha za kumlipa Offen Chikola, fedha ambayo anaitaka yeye, ambayo anaisema kwamba labda mimi mkataba wangu uongeze thamani ya kiasi fulani, sisi tuna uwezo wa kumuongeza hiyo fedha. Kwa hiyo Tabora sio timu ambayo wanasema kwamba si utamchukua huyu utampeleka huko, utachukua utampeleka huko, hapana. By then mpira ni biashara. Kwa hiyo kama mpira ni biashara, ndio maana tumeweka dau la sokoni.
Hiyo inakuja mara baada sasa kuifunga Yanga na sio kwamba na thamani yake halisi toka huko alikotokea.
Thamani yake halisi ni hiyo, sio kwamba kwani Offen Chikola kacheza mechi moja tu na Yanga, mbona tangia mechi na Simba kacheza, amecheza mechi na Namungo, kacheza mechi na Kagera, kacheza mechi na Tanzania Prisons, amecheza mechi dhidi ya Fountain Gate. Amecheza mechi nyingi. Katika mechi 13 hakuna mechi ambayo Offen Chikola hajacheza. Kwa hiyo hatuwezi ukasema kwamba thamani yake imekuwa kubwa baada ya kumfunga Young Africans magoli 2. Sio hivyo, kwa maana kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa na nafasi ya kucheza na kuonyesha kiwango chake. Kwa hiyo kwa kiwango ambacho amekuwa nacho na ambacho kinaendelea kuendelea kuwa nacho, kinatupa sisi nafasi ya kusema ni mchezaji mwenye thamani kubwa sana katika ligi ya Tanzania.
Christina Mwagala kama lugha ya kumuondoa mchezaji kwenye kupata neema nyingine, maanake Kariakoo pale ndo kwenye pesa ya kutosha kabisa. Yanga na Simba
Kwa hiyo sisi Tabora pesa hatuna, kwamba hizo fedha wanazo Simba na Yanga, Tabora hela hawana. Sasa sisi kama hatuna hela tunashiriki ligi kufanya nini?
msimu uliopita Tabora alikuwa tia maji tia maji.
Sasa hiyo tia maji ni ya kwako, huwezi ukasema kwamba eti mchezaji, yani sisi hata kama mchezaji akisema anahitaji kiasi fulani cha fedha, sisi Tabora hatushindi kumpa fedha. Lakini cha kusema kwamba eti tunambania mtu asiende mbali, kule anaenda anapata fedha na sisi pia tunaweza kupata fedha. Kwa maana lengo letu sisi ni Tabora kuwa kubwa zaidi, kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo huwezi kuwa na mchezaji mzuri ambaye unamhitaji na labda huna uhakika kusema kama unaweza ukapata mbadala mtu mwingine ukaruhusu mchezaji aondoke. Tafsiri yake ni kwamba tunaweza tukapoteza na tukaluzi concentration ya timu yetu. Mathalan, msimu uliopita tulikuwa tuna mchezaji mzuri sana Najim Musa, ambao watu wengi walimlilia na kuzungumza, lakini mwisho wa siku amepata timu Amekwenda, imekuwa kwake ni changamoto kupata namba. Hali ya kuwa kama angeendelea kuwepo Tabora basi angekuwa anafanya vizuri zaidi. Sasa sisi hatuhitaji kumtoa mchezaji kwa sababu timu fulani inamhitaji, lakini lazima tuangalie maslahi yake, lakini lazima pia tulinde kile kitu ambacho yuko nacho. Kwa hiyo Offen Chikola sio mchezaji ambaye tunaweza tukasema tunamtoa kirahisi. Yaani unamtaka bilioni 5 mezani, unalipa keshi, tena sio mazungumzo, unalipa bilioni 5 keshi. Baada ya hapo tunaukabidhi mchezaji.
Mkataba wa Offen Chikola unaisha baada ya miaka mingapi?
Huo mkataba wa Offen Chikola ni baina ya klabu na mchezaji, sio mkataba wa kuzungumza public kwamba unaisha mwaka fulani mwaka fulani, hapana. Ni mkataba ambao unazungumza ni klabu pamoja na mchezaji, ndio watu pekee ambao wanafahamu.
Maana taarifa zinasema alisaini mkataba wa mwaka mmoja tu, kwa hiyo muda si mrefu atakuwa huru. Kwa hiyo hata Tabora United mkimbania mwishoni wa msimu ataondoka bure kabisa.
Ndio maana nimekuambia mkataba wa mchezaji ni siri ya klabu na mchezaji husika. Kwa hiyo amesaini miaka 10, miaka 30, hiyo ni siri ya mkataba wake mchezaji pamoja na klabu. Hayo mengine kila mtu, mimi mwenyewe pia naweza nikaadi nikasema mimi nina mkataba wa miaka 10 au miaka 5, lakini kumbe sina mkataba. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba issue ya mikataba hiyo ni secret, kwamba ni klabu pamoja na mchezaji ndio ambao wanatakiwa kufahamu uhalisia zaidi wa mkataba wake.
Yote katika yote, unaziambiaje timu kubwa sasa ambazo zinamtaka Chikola na wachezaji ambao wako Tabora? Maana yake ni kama wanataka kuja kuwabomoa.
Sisi kwanza hatutishiki na kusema watu wanatubomoa, kwa maana sisi tuna jicho kubwa sana la kuona wachezaji. Kwa hiyo kwa sababu wao hawana jicho la kuona wachezaji, wana bilioni 5 waje mezani, hawana bilioni 5 waendelee na mapambano mengine.
Basi nikushukuru sana Christina Mwagala kwa kuungana nasi.
Asante na asubuhi njema.
Asante sana.